Kuhusu naibu jaji mkuu Philomena Mwilu inasikizwa na majaji watano katika mahakama kuu. Majaji Helen Omondi, Mumbi Ngugi, William Musyoka, Francis Tuiyott na Chacha Mwita walianza kusikiza kesi hiyo ambapo kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amemteua wakili wa Malkia wa Uingereza kuongoza kesi hiyo. Haji aliambia kamati ya Seneti kuhusu sheria kwamba alikuwa ama alifikia uamuzi huo baada ya mawakili wa humu nchini kuonekana kuogopa kushughulikia kesi hiyo.
I wanted to point out, just for the purposes of the record with courts, one or two matters that I think the Director of Public Prosecution needs to take into consideration before this appointment is fully executed, to enable the good professor to appear before the court to represent the Director of Public Prosecutions. We have been served, and for that we are grateful to the Kenya Gazette special issue of 5th December 2018, Gazette Notice number 12613. I think this has been made available to the court and is in relation to an appointment made by the Director of Public Prosecution. That appointment having been made on the 4th December 2018. And in that notice, it is quite clear that the Director of Public Prosecutions has made an appointment for Professor Khawar Qureshi to be a special prosecutor in the CMC anti-corruption case number 38 of 2018.
One, it is our view that it would be important to pause and ask ourselves whether this bench has jurisdiction to hear such an application. Second, all of us who appear before you here are public prosecutors exercising delegated authority of the Honorable DPP, and therefore, it is our view that such an application has to be written, has to be in a written form, should take the form of a JR, to elicit appropriate response. And I'm not saying that they don't have a right to raise, they do. And finally, we will also have to ask ourselves whether we can dissect the DPP, who has instituted the criminal case in the lower court, and the DPP that is appearing before you today on matters that have arisen out of that proceedings. Therefore, we wish to get directions whether that preliminary objection shall be entertained orally and whether this is the correct forum, and whether we appear in different capacities as prosecutors in the lower court and in the high court.
Mahakama ya Mombasa imewaachilia kwa dhamana ya shilingi 5,000 kila mmoja wanachama 46 wa kundi haramu la Mombasa Republican Council MRC. Washtakiwa walifikishwa mbele ya hakimu Henry Nyakweba ambapo walikanusha mashtaka dhidi yao. Walikamatwa majuma mawili yaliyopita huko Likoni walipopatikana wakifanya mkutano wa siri. Awali walikuwa wameamrishwa kulipa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu kila mmoja, lakini wakaiomba mahakama ipunguzie kiasi hicho kutokana na hali yao ya uchochole. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 23 mwezi huu.
Mtazamaji.